Sasa tuelekee kwenye taarifa nyingineyo inayofungamana na masala ya malipo ya wabunge. Vita baina ya bunge na tume ya mishahara na marupurupu SRC huenda vikachukua muda kuweza kutatuliwa na kutulia, hasa baada ya wabunge kutishia kuinyorosha tume hiyo kupitia bunge. Kinachowakera ni ile swala la nyongeza ya mishahara yao. Mashirima Kapombe anatuarifu mengi zaidi.
Siku mbili tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa mwito kwa wabunge kushirikiana naye kupunguza gharama ya mishahara kwa serikali, mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi amechukua hatua ya kwanza ya kupendekeza kubanduliwa kwa tume ya mishahara.
Yes. Sababu sheria inaundwa na mbunge, wangekuja nayo sasa sisi waseme hii ndio mishahara yenu. Sasa sisi sababu sheria iko na utata, bandilisheni kifungu hiki na kile cha sheria hii na hii.
Bunge la 10 lilikuwa na uzoefu wa kujiongeza mishahara mara kwa mara kabla ya kuundwa kwa tume ya mishahara chini ya katiba mpya. Hata hivyo, Linturi anasema malalamishi yake hayajasababishwa na ulafi wa fedha zaidi, bali majukumu ya wabunge pamoja na mazingira yao ya kazi.
DC yeye ako na gari ya serikali inawekwa mafuta na kutengenezwa na serikali, ako na security ya serikali, anapewa nyumba bure na serikali. Na mimi mbunge nje tunahudumia watu wao, lakini unaniambia mimi niende nikakope loan kwa benki ili niweze kuenda kuhudumia wananchi.
Mbunge anapochaguliwa hutarajia kuja bungeni kuwakilisha wananchi pamoja na kuunda sheria. Hata hivyo, kulingana na mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi, kuna majukumu mengine ambayo hutwikwa kwa wabunge wanaporejea nyumbani.
Nyinyi nikikwambia message ile utapata hapa, so and so, kumekuwa hivi, kumekuwa hivi, ni mingi. Na nyinyi mnajua mwananchi anakuitisha kama ni lazima ufanye. Ukisema hauna ni tabu.
Linturi aliwasilisha ombi lake kwa kinara wa bunge hapo jana, ambapo kinara huyo sasa atapitia ombi hilo kabla ya kuliwasilisha bungeni kujadiliwa.
Financial, physical, and human resources as to adequately discharge.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona kama mswada huo utapita bungeni, na ukipita, je, Rais Uhuru Kenyatta atashikilia uamuzi wake wa kupunguza gharama ya serikali?
Backbenchers who question Engulfed in deep economic crisis caused by the recession in the West.
Mashirima Kapombe, KTN Leo.